Hazina ya Kitaifa imetoa shilingi bilioni 31.34 kwa ajili ya maandalizi ya ufunguzi wa shule wiki ijayo. Mgao huo utafanikisha mpango wa elimu bila malipo katika shule za msingi na sekondari msingi katika muhula wa kwanza kwa kalenda ya shule ya mwaka 2024. Pesa nyingine zitatekelezwa kufadhili elimu ya shule kutwa za sekondari na pia kulipa ada ya mtihani na wasimamizi.
Ni afueni kwa shule kote nchini baada ya Wizara ya Fedha kutoa shilingi bilioni 31.34 za ufadhili kwa ajili ya maandalizi ya ufunguzi wa shule wiki ijayo. Shilingi bilioni 4.74 zimetolewa kugharamia elimu ya msingi bila malipo kwa muhula wa kwanza. Wakati wa idara ya elimu ya msingi imetengewa shilingi bilioni 7.6 kufadhili elimu ya sekondari msingi kwa muhula wa kwanza, huku shilingi bilioni 2.8 zikitengwa kugharamia ada za mitihani ya kitaifa na usimamizi wa mitihani hiyo. Wakati huo shilingi bilioni 16.2 zitaelekezwa kufadhili elimu ya bila malipo kwa sekondari za kutwa. Mapema leo alasiri, baadhi ya viongozi wa kidini walihimiza serikali kupitia Wizara ya Elimu kutoa fedha hizo za kufadhili elimu haraka iwezekanavyo ili kufanikisha kalenda ya masomo ya mwaka huu katika juhudi za kuhakikisha shughuli za masomo zinaendelea bila changamoto kote nchini.
And so I want to call upon the Ministry of Education to ensure that they have done part of their bargain to the schools to ensure that our children, as they get back next week to schools, they are able to stay when they have their capitation already in their banks.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Majembi, kaunti ya Lamu, wameelezea masikitiko yao kuhusiana na hatua ya kukosekana kwa kituo cha mafunzo anuai kwa mwongo mmoja uliopita, hali ambayo imewaacha vijana wengi katika eneo hilo kukabiliana na changamoto mbalimbali za kupata ujuzi unaohitajika katika ajira.
Na hili jengo lilianza 2014, na wakati lilipoanza yule aliyekuwa amepewa contractor, baada ya kuendelea ilionekana ni kama alikuwa amepewa pesa yote kwa pamoja, sababu contract hupewa na stages. Baada ya hapo jengo likasimama.
Wengine wamemaliza form 4 hawawezi kwenda zaidi, lakini shule kama hii inaweza kuwaongeza maarifa, ujenzi, kazi ya mbao ili iwe msaada wao.
Lakini wangekuwa na ujuzi nao pia wangejipatia shughuli ya kutafuta shilingi, lakini sasa hii kupata shilingi watoto wetu ni vigumu.
Wakati wa huo, wazazi huko Nakuru walifurika katika maduka ya vitabu ya sare kununua bidhaa hizo muhimu kwa maandalizi ya muhula mpya wa masomo, huku wakielezea ghadhabu yao kuhusiana na gharama ya juu ya elimu humu nchini.
What makes me worry and wonder is about how these poor parents are being made to buy desks. In every grade 1 intake, a parent is told to come with a desk. And when you bring a desk, a little desk which is chargeable, you are told to take the desk back home and bring cash money. The cash money which are never receipted. And this matter is most rampant in Nakuru City.
This is not that friendly, but all the same, it all depends on how you prepared or how merry your Christmas was. So we had to spare some coins to ensure that we preserve some budget for the books.